Bwana, mambo vipi mtazamaji wa carrymastory, I hope uko poa kabisa. Mimi ni Twitch kutokea hapa carrymastory. Behind the camera kumwita Dyson TK pale. Ndo amelishika hilo jicho, anaweza kutumulika afu mambo mengine yakaendelea. Bwana, this time nimekutana na dada Zai mwenye kijiwe nongwa chake. Zai tumezoea kukutana naye Uswahilini huko Vingunguti, mara sijui mambo ya mapanga, sijui nini, mara sijui ukachukuliwa mume wa mtu. Lakini bwana nimekutana naye sehemu moja hivi ya utulivu yenye uklasiki wake kama unavyoniona hapa. Zai, ni aje Zai?
Mambo fresh tu.
Mzuka
Mzuka kama unavyoniona.
kama kawa.
Mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Hapa kama unavyoniona, unajua mwanamke mazingira, mwanamke usafi. Kwa leo mmenibahatika sehemu zangu maalum. Nimekuja kutengeneza kucha hapa kama unavyoniona.
Zai, tukajua Uswahilini tu kwamba ndio wetu tutakutana kule kwa Anko Juma kule kwenye kibanda umiza kule vikucha fulani joto kifeni fulani, lakini nimeshangaa nimekukuta hapa kwenye sehemu ya uklasi. Kumbe watu wa Uswahilini sometimes napenda kuja kwenye vitu vya uklasi na vitu kama hivi.
Yaani sisi kama ninavyosema, yaani mimi kijiwe nongwa unaponikuta Uswahilini kwangu nakuwa kama Mswahili. Minywele timtimu, bibi sieleweki, kidoa kijela kimepasuka, kimepauka hakifai. Lakini tunapotaka kutoka mtoko wangu lazima nitafute sehemu kama hizi. Ili unajua raha kupendeza. Wewe mwenyewe hata ukienda sehemu watu wakubabaikie. Kama unaona hapa nimepata simu. Simu ya ugomvi ya vita. Kwa lazima nipendeze, nikiingia kwenye kigodo watu wanijue.
Hapo kwenye simu ya ugomvi ya vita, kwa sababu nimekuta hapo unajipendezesha au unajingarisha, lakini umepigiwa simu hapo bwana kwamba huko sijui nimekutana na mke mwenzangu sijui kwenye sherehe hiyo inakuwaje? Kumbe hata kwenda kwenye ugomvi napo pia inabidi upendeze.
Unajua unapokwenda kwenye shughuli, kwenda kwenye shughuli labda, maana sisi tunapeleka sana vigoma.
Mimi nikajua huu mtoko labda kwa baby labda na vitu kama hivi.
Yaani hapa nairisha kwa baby kwa sababu ya ugomvi. Kwa sababu ni shoga yangu, partner wangu, kaenda kwenye ngoma, kucheza kwenye ngoma, mtu kajifanya yeye anakeka nyimbo, mwisho siku kajiweka dhahiri kwamba yeye ni anajua kuchukua wanaume wa watu. Kwa hiyo shoga pressure imempanda, kanipiga jembe lake. Zai tunafanyeje? Kaambia basi mimi na muofu bwana. Nakuja kwako kwenye ngoma, kwa hapa naelekea Manzese.
Kwa hiyo sasa pale ukifika unafika kama kwenye shughuli gani sasa?
Kwanza naanza kwanza mwenyewe naomba mic. Pamoja shughuli sijui imeanzia hapa leo imemalizikia wapi. Naomba mic. Nimeingia mwenyewe mwenye kijiwe changu. Alafu sasa nishajitambulisha sasa na nyimbo zangu za vita. Na ninapocheza kwenye mduara miguu utasema fimbo. Navorusha miguu, mikono navotupatupa, na hasa nikipendeza.
Yaani Zai kwa namna nyingine, yani wewe unaweza ukaitwa hata kwenye harusi labda ukaenda ukavuruga.
So harusi hata misiba. Mtu anakuja eleweki, mtu kafa mume wa mtu. Unakuja kutetea kilio hapa na inahusu. Si hadi kwenye misiba ngumi zinaanza.
Na hapo unakuwa unalipwa hiyo kitu.
Ndio maana yake kama hapo mpaka nimeitwa na maana nalipwa.
Zai, kuachana na mambo ya wewe kuja mjini sasa hivi tunaweza kuona, maana Uswahilini kule mimi nakubali unawakilisha vizuri mjini, tunaelewa sasa Uswahilini kuna hichi kuna hichi. Lipi la kuongea juu ya sakata linaloendelea huku juu ya Niffer huku kwenye mambo ya wake zake kwa Kiba? Maana tunavyojua sasa hivi Niffer na Alikiba wapo kwenye pesa ambalo la moto ndo kwanza linachipukia, lakini kama tunavyoona wazazi wenzake, yani wanawake waliozaa na Alikiba wanamjia juu Niffer, bwana usipige picha na watoto zetu. Mara mke ambaye ameachana na Alikiba anaandika mara anataka talaka, maana yake Alikiba alimfollow afu akamunfollow Niffer. Alikiba anaonyesha anamkubali Niffer, lakini Niffer kama inaonekana yupo kwenye vita fulani hivi ya ugomvi ya wake wenzake kama kumuonea donge. Wewe unaweza kuongea nini hapa juu ya Niffer ili linaloendelea juu ya Alikiba?
Yaani mimi kwanza napenda kumshauri, maana Niffer mimi mdogo wangu. Binadamu unapotaka kufanya jambo lako usimwangalie mtu. Kwa sababu hivi mtu anakuambia usipige picha na mtoto wangu, achana naye. Wewe unaangalia penzi lako, unaangalia watoto wako, watoto wa mtu. Kwa mimi nilichokuja kuona kwamba ni wivu tu wa mahusiano. Na kama mtu umeachwa, unatakiwa umshukuru tu Mwenyezi Mungu, muda wako umeisha.
Kwa sababu muda wote walipojua wamekaa kimya, walikuwa hawajaposti, hawajaongea, hawajadai talaka, lakini baada ya kumuona Niffer watu Alikiba amemfollow mara ameposti matangazo, wao wameanza kuja sasa.
Wamuache jamani, Niffer wamuache, naye angalie nyota yake. Kwa sababu Alikiba sio Niffer tu, tuseme Alikiba katika wake zake alioa hakuna mtu mwingine zaidi ya Niffer. Sikuna watu wanatembea na Alikiba. Kwa hiyo muache. Mazali nyota imeng'aa Niffer, muache na penzi lake. Na nyie mloachwa pumzikeni.
Wanawake wenzake wanasema Niffer kwamba anaingia sana deep, yani mpaka kufikia hatua kwanza kupiga picha na watoto wao, ndio hicho ambacho hawataki.
Sema
Kwamba Niffer anajipendekeza.
mimi nachomshauri yeye, labda kwa upande wake Niffer aliona kwamba ni furaha ya kumfurahisha Manzi wake. Lakini mimi naona upande mwingine kama wazazi wamekataa, mdogo wangu nakushauri, achana na watoto wao. Piga picha na kiba wako. Inatosha tu.
Maana hata mtoto wa Whozu na Tunda alivyoonekana kwa Wema Sepetu na Whozu kwa pamoja, watu walishurukia fulani wakina Mange Kimambi wakasema oh, sio vizuri Wema kujipiga picha na mtoto wa Tunda, Tunda mwenyewe amekuruhusu na vitu kama hivyo. Kwani inakuwaga iko sawa?
Ni mambo mengine bwana, sisi watoto wa mimi naishi na mume wa mtu labda, na napiga picha na mtoto wake, na kula naye ugali, na lala naye, na ana uwezo wa kufanya chochote.
Wake wenzenu wanakuwa wapendi.
Wewe mimi sasa kama upendi umemletea nini kwangu mwanangu? Mwanao. Unajua sisi uzuri wa wanawake.
Yaani kama pale Tunda aliumia lakini hakumwambia kitu chochote Wema.
Yani Tunda.
Yaani Wema asingeposti labda kwa ile video kwenye Instagram kuonesha kwamba wako pamoja, angekuwa naye.
Yani mimi nilichokuja kuona kwa Wema. Yani Wema hakuposti kwa nia mbaya. Labda aliona tu kwamba ni mtoto, amefurahi naye, watu wa Isa labda bwana, kwa sababu unajua amependezana, mimi mpaka nimependa. Yaani kuna kitu nimekiona pale kiko kati.
Yaani kama mtoto wao hivi Wema na Whozu.
Kama mtoto wao. Si unaelewa? Na imani tu na kwani Tunda si ndio alompeleka mtoto pale. Ina maana Tunda asingempeleka mtoto pale yote asingetokea.
电 脑超时，已退出配置模式，请断电重启音箱后重试。
Umeelewa? Mpaka Mchina kaongea maneno alivyomkolea. Ndio ujue kwamba yani ndio maana nakwambia yani penzi la Wema lina mambo. Mchina kaongea huko kwenye redio. Kweche kwa anaongeaje mwenzangu? Kwa hiyo mimi naona tu yani mtu anapopiga na mtoto wa mtu jamani sio mbaya. Ile ni picha tu. Tunatengenezea watoto matabaka. Kwa sababu leo mimi mwanamume wangu ashaniacha, ashaanza mahusiano na mtu mwingine, na wanapendana. Kwa nini leo mtoto wangu nimkataza asiwe na mahusiano na yule mdada? Wakati leo huduma mimi naipata kupitia yule mwanaume ambaye nimezaa naye. Kwa sababu sasa hivi wanawake wanatumia uchawi.
Kama wewe ulivyosema unavyoenda kwa waganga kumnyosha.
Yaani mtu ana uwezo wa kumfanya mwanaume asikuhudumie. Mimi nishai kwenda kwenye mambo ya kuhuduma ya watoto sijui ustawi jamii. Tumekuta wanawake kama 100. Mimi nimerudi na mwanangu. Kwa sababu nikawaza miji yote imeachwa. Sasa naja kutoa kesi ya nini hapa? Sio tafuta jungu langu nikapika kande zangu nikauza. Tujazane hapa kila mtu nimeachwa, nimeachwa. Sasa mtu ana watoto wanne. Mwanaume tofauti tofauti. Yaani mama mmoja na wanaume tofauti tofauti wote umeachwa. Mpaka yeye anayekusikia kwamba mama, mbona wote wamekuacha una matatizo gani? Sasa nije kupata aibu. Na kati naweza kuchukua jungu langu mimi nikauza samaki wangu maisha mengine yakaendelea. Lakini kutokana na nini sasa ingine tunakuwa sisi wanawake tunakosea. Mtu kaanza mahusiano mapya, tengeneza urafiki pamoja. Kuna wengine wanakuwa hawapendi. Kuna mtu anajipendekeza kwa mke mwenzie lakini apendezeki. Lakini kuna mwingine ana moyo. Yaani unajisogeza unamwona kabisa huyu kanichukulia mwanamume wangu lakini ana upendo na familia yangu.
Kama Wema na Tunda, kwa sababu story inaeleweka kwamba Wema amemchukulia Tunda kwa sababu Tunda yuko na Whozu, Wema aliwakaribisha wale kwenye kipindi chake cha chakula, sijui ushaelewa, lakini baada ya muda Wema yuko na Whozu. Kama Wema amemwibia Tunda, lakini kama wewe unaweza ukasema kama kuna picha Wema anamkubali Tunda.
Unajua kuna unaweza ukateleza lakini baadaye ukarudi nyuma ukaona ule moyo wa utu. Kwa hiyo mimi nachokuja kukiona kwamba Wema, kwa sababu Wema ni mkubwa kwa Tunda. Si unanielewa? Tunda ni mtoto. Tunda ni mzuri. Wema ni mzuri. Lakini tunasema kwamba Tunda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nachoona labda dada mkubwa alikaa chini akaona huyu ni mdogo. Sawa, hata kama tulikosana ni wanaume tu. Anaweza akaishi na Wema, mwisho siku akachana na Wema akamchukua mtu mwingine. Kwa sababu mapenzi ya superstar tunayaona kila siku anatokea. Na ndio maana mimi naombaga Mwenyezi Mungu mapenzi yangu yawe kiza.
Si Destiny Star.
Yaani ya kiza, sitaki matangazo. Sababu tushazoea wanaume zetu kupigana masufuria, miko, sitaki matangazo. Mimi mkwe wangu aje kuona kijijini muonae nampiga na mwiko, kwa sababu ushakuwa ukisheka hadharani ina maana sasa hivi nitakuwa nafuatiliwa kijonongwa hivi na hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi mastaa hawajadondoka huko DM huko Instagram? Maana sasa hivi nimekuona una macho matatu ndugu yangu.
Kwa nini sipate? Na mkosi gani? Nishakwambia nakoga. Kwa hiyo lazima
Unakoga maziwa. Lakini wewe yakoga kutoka kwa mganga, sio ya inuo.
Yani mimi ya kwangu ndio hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye mahusiano yake, jamani, mara nyingi masupastar lazima tujiweke wazi. Sio, unanielewa? Tuwaga tunapendaga kila mtu ajue. Na ndio maana tunaangukiaga pua. Siku mbili penzi limekufa, unatafuta penzi lingine, mwisho wa siku unakuwa na mapenzi wewe hata 20 madogo. Yaani mtu mmoja na mapenzi kibao. Na kile kinachotumiza kwamba ile ni kumbukumbu. Mwisho wa siku mashavu yanakushuka, unakuwa na mtoto mkubwa wa kike anafanya yale mambo, unamuona mbaya. Watoto wanaiga kutokana na maisha yetu ya mtandaoni.
Ndio maana mimi Kijiwenongwa mnione hivi na maisha yangu. Mimi utaona leo nimemsuta huyu.
Tushikilie hapo hapo kwa unaposema watoto wanaiga. Yaani mfano wewe hapo Kijiwenongwa leo una mtoto wako wa kike anakuwa. Kwa hiyo the way atakavyokuja kukua baadaye akiona kwenye mitandao ya kijamii mama alikuwa anafanyia hivi, ni rahisi yeye kufanya.
Hivi ana mama Kijiwenongwa ana mwekundu, kesho ana mweusi, kesho ana mweupe. Kwa hiyo mtoto ajitengeneza kwamba kumbe hata mimi nikifanya mama hawezi kumind.
Baba Levo juzi hapa kati alishambuliwa sana na maneno baada ya kuonekana amemwambia Gigymoney kwamba yeye hawezi kumruhusu, Baba Levo hawezi kumruhusu mtoto wake amfollow kwenye mitandao ya kijamii Gigymoney kutokana na tabia ambazo anazo. Na ukiangalia upande wa pili, Gigymoney ana mtoto wa kike. Kwa hiyo picha unaoniambia hapa kwa vile vitu ambavyo wanavifanyaga Gigymoney, kujirusha na vitu kama hivyo, club kuwa free, yani watu wanasema sijui mara bipolar. Wewe unaona vile vinaweza vikaleta effect yote kwa mwanae baadaye, kwa sababu vipo sana kwenye mitandao yake na haonagi shida yeye.
Yaani lazima vilete. Kwa sababu gani? Mimi naongea hivyo, mimi nina mtoto. Mimi mwanangu anaongea yani kabisa najua kabisa yule Kijiwenongwa baadaye. Na bila ukali wangu na imani si ingekuwaje. Kwa hiyo mtoto ana tabia ya kukalili vitu. Sio, unanielewa? Yaani mtoto ni mtu anayependa kusoma kitu sana. Na ndio maana hata sisi watu wa Uswahilini tunapokuwa na mahusiano mapya huwa tunapenda sana mtoto asipende kumzoea kumuita baba kwa haraka. Huyu mjomba. Kwa hiyo anakuwa na mjomba, anashangaa huyu mjomba mbona asiko hapa maete la unga, mjomba au maete fungu la samaki. Kwa hiyo mpaka aje kumjua huyu baba. Lakini ushampitisha uongo mwingi sana. Yaani mtoto ile huyu, kwa sababu wanaume tunawajua. Penzi lako la wiki lishakufa, ushamwambia baba. Kaondoka Juma, umemleta Asumani baba, kamleta. Kwa hiyo mambo yale sisi hatuyataki.
Na mtoto anakuwa na shida.
Kwa bora useme mjomba kapotea. Mama mbona mjomba tu, mjomba kaungwa na boda boda, kumbe mshaachana. Kwa hiyo ukishamuona huyu kidogo kaenda kwenye mwaka mwaka, unajua huyu ndio baba. Lakini sasa leo kama ninavyosema mimi wanangu watakuwa. Watajua kwa mama, yani kipindi hicho labda Mwenyezi Mungu ataponipa uhai. Mama bwana, kumbe ulikuwa na tabia hizi, mama unaongea Kijiwenongwa ni hivyo. Sio, unaelewa? Ndio maana mimi kwenye kazi yangu mimi nishie kuwa na mtu alikuwa juu mimi nafanya nini. Na anakaa na watu wanachekana, bwana Kijiwenongwa anamjua. Anakuja kuniambia mke wangu, kuna watu wanamwaga sio Kijiwenongwa sio zai gani huko. Sio, unanielewa eh? Kwa mimi naambia bwana utamjua. Kwa nilikuwa sitaki aje kugundua kama ni mimi. Sababu yeye alikuwa sio mtu wa kukaa sana kusikiliza vitu vya kwenye maredio. Kwa hiyo ndio maana nasemaje kwamba tuwe tunajitahidi tusiwaoneshe watoto wetu.
Wewe una ushauri gani kama dada kwa Gigymoney? Ana mtoto wa kike, huenda vitu anavyofanya labda virekebisha au
Yaani kila mtu na
hapo shauri kama dada Zai kwa Gigymoney tosha. Kama dada.
Mimi yani ninachoona kwa mimi, kwa ushauri wangu mimi, kwa sababu Gigi sijakaa naye sana kumjua sana. Mimi Gigi ni best, mambo poa, Zai fresh fresh, yani tunaishi maisha hayo. Na kwa issue ya Baba Levo nilimwona naye mwenyewe alichukia na akasema kwamba haina ulazima mimi mtu kufanyaje kunifollow. Kwa hiyo yeye aliongea kwamba haina ulazima.
Alichoongelea kwa engo ya watoto ambao wanakuwa wapo kwenye mitandao, huenda ni watu ambao wanamfollow, wanafuata, so kiupande mwingine kwa highlight.
Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi nilichokuja kukiona kwamba na watoto nao, kwa sababu mpaka unamruhusu mtoto aingie mtandaoni, maana ni mkubwa. Sio, unanielewa? Huwezi kumpa leo mtoto wa miaka 12, 13, ina maana kwamba huyo kashasogea umri. Na kwamba Baba Levo alivyosema kwamba mtoto wake hataki, yeye alishamweka kama ni mtoto wake. Kwa mimi sikuona baya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.